Ujenzi huo unaendelea kwa michango ya wananchi. Michango iliyotumika mpaka sasa ni shilingi 1,358,000 kwa vitongoji vyote vitatu. Ujenzi shule ya msingi Salisima. Shule hiyo inahudumiwa na vitongoji vinne: Sanungu, Lugeye A, Lugeye B na Chamungili. Ujenzi uliopo ni wa chumba kimoja cha darasa. Jengo hilo liko hatua ya lenta, bado kozi mbili za juu na kumwaga jamvi. Michango iliyotumika mpaka sasa ni shilingi 2,627,000 kutoka vitongoji vyote vinne. Ujenzi shule ya msingi Ngashe. Shule ya msingi Ngashe inahudumiwa na vitongoji vinne: Mbuga A, Mbuga B, Ngashe ya Lugeye na Ngashe ya Bundilia. Katika shule hii kuna ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kwa nguvu za wananchi. Ujenzi unaendelea. Hatua iliyopo ni ukamilishaji wa jamvi kwa chumba kimoja, chumba kingine tayari kina jamvi. Michango ya wananchi ambayo imetumika kwa ujenzi huo jumla ni shilingi 7,520,000.
Tunakupongeza kwa sababu umekuwa kiungo kikubwa kwenye kata hii pamoja na viongozi wa kata. Umeleta mengi kama yalivyoonyeshwa kwenye taarifa ya mtendaji, kwenye taarifa ya halmashauri ya kijiji, kwa maana ya kwamba kuna mambo mengi au fedha nyingi ambazo zimekuja kwa ajili ya kutekeleza miradi ya Kitongosima. Tumejenga vyumba vinane vya madarasa ambavyo vimejengwa kwa fedha ya Uviko. Vyumba vinane vimejengwa, vimekamilika, vinafanya kazi na watoto wanasoma kwa mazingira rafiki ya shule. Lakini pia mbunge mletea shilingi milioni 10 kwenye shule ya msingi Ngashi. Milioni 10 ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya ukamilishaji wa vyumba viwili. Hatua iliyepo kama ilivyosoma kwenye utekelezaji wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo ni mengi ambayo yamekuja, siwezi nikasema yote yakaisha, lakini kwa ujumla unatutendea haki wana Kitongosima kwa ujumla. Na kwa haya machache uliposema tuwaite wanakijiji cha Lugeye uje ongee nao, tumetekeleza na watu wengi wamekuja na ambao watiza gabaleho kwa ajili ya kulibebe.
Oye! Diwani na madiwani wengine hawa huwa tunazungumza kwenye halmashauri, yanayoshindikana na yabeba na yapeleka bungeni na yapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Anayeleta vitu vyote ni Mheshimiwa Rais. Jambo kubwa la maji linalowasumbua nimeanza kulishughulikia. Kwanza tumeunganisha kamati zote za maji, kamati ya Lugeye, kamati ya Nyanguge, kamati ya Kisesa B kuwa kamati moja, na tumeleta mhasibu na utaratibu mwingine utafata, kwa sababu ni kweli sio kwamba maji hayapo, lakini maji hayawatoshi. Wakati mwingine changamoto zinatokea kwa sababu ya usimamizi. Nimelishughulikia. Naomba niwape habari njema kwamba Mheshimiwa Rais amekubali kutupa shilingi bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kuboresha mradi wetu wa Lugeye. Pigeni makofi. Mwezi wa 7 tutaanza kujenga tenki kubwa la maji lenye ujazo wa cubic lita milioni 1. Na maji haya yatakuwa mengi, sisi watu wa Lugeye hatutayamaliza. Lile tenki dogo tutawapa watu wa Kigangama liweze kuwasaidia, lakini tutajenga chanzo cha maji kingine. Haya maji mnayopata sio maji safi na salama. Tunataka tujenge chanzo cha maji kama cha Magu, kinatibu maji hapo kwa stage. Leo maji mnayokunywa yote yatasukumwa kuja huku, yanakuja kutibiwa kwenye tenki. Kwa tunataka tutibu maji kuanzia kule, mnywe maji safi na salama. Na maji haya tutawapa na wenzetu wa kule Nyamhanga, Mwamanga na Kisesa B, kwa sababu ni maji mengi sana. Tutawapa na wenzetu wa Nyanguge. Tayari kibali cha kutangaza tumekwisha kupatiwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba jambo la maji linakwenda kuisha, linakwenda kwa historia. Mimi moyo wangu haujisikii vizuri kuona nyinyi wazazi wangu mnateseka. Kweli si kweli? Inaniuma sana.
Ndio maana nimetafuta hela tofauti na mipango mingine ili tumalize tatizo hili, alafu tuendelee kwenda sehemu zingine. Kwa kweli mnavyonitendea ndivyo napaswa nitende. Wakati naomba kura hapa, nyinyi wana CCM, nyinyi wananchi, siku nafanya mkutano hapa, mlichanga chakula chenu, kweli si kweli? Na mkajiteua watu wengine kuja kupika nyumbani. Kwenye kampeni zangu nilipewa magunia 46 ya mchele sehemu nyingi, na nyinyi mkanipa hapa, kweli si kweli? Mlinipa mbuzi, kweli si kweli? Kwa kweli nataka niwalipe wema. Kama sitawalipa wema, nitakuwa na dhambi kubwa. Naomba mnivumilie, nitafanya kazi hizi mchana na usiku. Nimeacha bunge, manake nimeacha posho, kwamba lazima niende kwenye jimbo la Magu nikawatembelee, niwasikilize wananchi, na hasa wakiwemo wananchi wa Lugeye. Ndugu zangu watu wa Lugeye, mengine yanaendelea. Wakati naomba kula hapa, nilimwambia mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani wanitafutie eneo, wanitafutie eneo hapa katikati tuweze kutengeneza shule ya msingi.
Simameni hapa tu.
Kwa hiyo viongozi wangu wanaendelea kutafuta, wakikamilisha wataniambia. Lugeye oye!
Ukisikiliza bungeni, TANESCO gharama ya umeme vijijini ni 27, lakini ukienda makao makuu ya TANESCO Magu si 27. Naomba jibu. La pili, hospitali yetu ya wilaya ya Magu tarehe 28 ya mwaka jana haikunitendea haki mimi mwenyewe binafsi kwa sababu ya kutafuta vile vitu vinavyoitwa rushwa.
Fungu la kwanza ambalo linahusu wazee tuliahidiwa pension ni miaka mingi sasa. Lakini la pili inahusu bima za afya. Kwetu wazee bado ni tatizo kubwa. Na cha tatu ni kuhusu makundi ya mikopo. Serikali imetenga makundi ya mikopo ikawapa vijana, akina mama na walemavu. Wazee hatutambuliwi.
Vijijini umeme ni shilingi 27,000 tu, na mjini ni shilingi 320,000. Kwa hiyo naomba nilichukua hili tuone ni namna gani wanafanya, kwa sababu sio maagizo ya serikali. Hospitali ya Magu kuna shida, hili ni kweli, tumeambiwa sehemu nyingine. DMO, una jambo kwa ufupi?
Hili swala ni kweli tumeshapokea sehemu nyingine, na hapa pia tumepata changamoto hiyo, lakini nimelipokea tayari, mimi nilifikisha kwa mamlaka husika zaidi, na kama ni uchunguzi ufanyike ili tuone namna ya kukomesha hii hali.
Sehemu nyingi katika tarafa tuna wewe, najua mahala ambapo panalalamikiwa lazima tutatue. Hii ni kazi yetu na jambo hili liko chini yetu. Naomba hili ndugu zangu tulibebe, tutalizungumza kwenye baraza letu la madiwani, kwa sababu huo ni utovu tu wa nidhamu. Kwa kweli inasikitisha sana kwa watu kutopata huduma inayostahili. Namba ya nyumba ina maana gani? Naamini wote hamna elimu hiyo, kweli si kweli? Mwaka huu 2022 ni mwaka wa sensa. Duniani kote, kila inapopita miaka 10, serikali zote duniani huhesabu watu wake. Mwaka 2012 tulihesabiwa. Mwaka huu tumekuja kuhesabu watu na makazi. Kule nchi zilizoendelea kila nyumba ina namba, na kule mjini kila nyumba ina namba. Maana yake nini? Ni kutambua kweli kwamba mzee Sabuni anaishi Lugeye, mtaa wa Sanungu, nyumba namba kadhaa. Hata ukienda mahala pengine, kwa sababu sasa hivi wanaingiza kwenye mfumo, watambue kweli hayo makazi. Sehemu kule ambako nchi zimeendelea, unaweza ukanunua bidhaa hapa, ukitaja mtaa, ukitaja namba ya nyumba, bidhaa uliyolipia inakukuta nyumbani. Haya ni maendeleo.
Wengine mnasema kwamba labda tutakuja kulipia au nyumba zetu zitauzwa. Hapana. Kwanza kodi ya majengo yenyewe ipo. Mwaka jana kwenye bajeti serikali iliweka kila unaponunua umeme inakuchaji kidogo, inakuchaji gharama za kodi ya jengo. Kwa hiyo hizi nyumba hazina madhara yoyote, ni mpango wa serikali. Nchi zote zilizoendelea zimefanya hivyo, ndio maana na sisi tunakwenda huko. Na mwezi wa 8 tutakuja kuhesabu watu wote, watahesabiwa wakubwa na wadogo. Niwaombe tujitokeze, msipotoshwe. Kuna watu hapa wengine mnaweza mkiambiwa kwamba mkihesabiwa wote mtakuja mchanjwe kwa nguvu, na wengine hamtaki kuchanja. Kweli si kweli? Na mimi sitaki nizungumze jambo hilo, lakini chanjo ni hiari, ila sensa ni lazima, kwa sababu serikali inataka ipange mipango kulingana na watu wake.